Sisi kwa sasa kama nchi tunasema kwamba flagship ya sekta ya mifugo na uvuvi ni nyama ambazo tunapeleka nje, lakini pia samaki ambayo tunapeleka nje ya nchi. Na kwa mwaka jana peke yake tuliweza kupeleka nyama nje ya nchi ipatayo tani 14,000. Hiyo ukizidisha mara 1,000 tunaongelea kilo milioni 14. Sio kidogo, lakini malengo yetu tunataka tuvuke tani 16,000 mwaka huu na wa fedha. Kwa hiyo na hiyo tunaweza tukafanikiwa kwa kuleta wadau wengi zaidi waweze kufanya biashara kama hii, kama anavyofanya Mbogo Ranch. Na dhumuni la mkutano huu au jukwaa hili la mifumo ya chakula ni kupata wawekezaji wapya, kupata masoko mapya ili tuweze kuuza zaidi, kwa sababu ili tuweze kuuza zaidi lazima tuwe na mtu anayenunua. Kwa hiyo tunategemea, tumeona Wachina, Waarabu wapo kwenye mkutano, tunategemea waje waseme ndio nyama ya Tanzania inafaa, na ndio maana tumewaleta field waone ambapo tunazalishia.
Ni fursa kubwa kwa vijana, wakina mama ambao wamelengwa kwenye kuhamasishwa na kunyanyuliwa, pamoja na sekta ya kilimo na ufugaji kiujumla, kwa lengo la kuhakikisha kwamba masuala yetu ya chakula yanakuwa yako imara. Huko dunia tunajua hali ya hewa inavyobadilika na mwenendo wa maisha yanavyobadilika. Kwa hiyo jukwaa hili limelenga kutatua hayo matatizo. Nyama ni moja ya hilo tatizo au suluhisho ambalo linahitajika. Kwa hiyo kama Mbogo Ranches tunaiunga mkono serikali kwenye juhudi yake. Tutakuwepo wakati wa AGRF kwa lengo la kuona tunaweza tukatoa mchango gani kwenye kuhakikisha usalama wa chakula unapatikana, hasa tukilenga upande wa wanyama.
Leo nimeona mazuri, nimeona ng'ombe, yani mpaka akili imefunguka, nimeanza kuona yenyewe ukulima sio ule tu wa mahindi na maharage, tunaweza tukafanya zaidi zaidi kabisa. Kwa hivyo mi nimefurahia na bado ninajua kwa wiki inapoendelea nitaenda tu nikijuana na watu wengi. Kwa hivyo mimi ninaweza nikasema hii trip imekuwa amazing, imekuwa ya kunifungua macho na nitakuwa nakuja kila mwaka.
This is amazing land. And I will get the partner here. I can promote my business here. Especially, I can see, today our partner have the great farmland with this the cattle here. So we also want to bring the our technology to Tanzania. I think after this trip, I will bring the one message to China. Is here is a huge market. Please bring over good companies and good brand to Tanzania.